Zai. Nasikia shughuli zenu nyingine huku mnafanya shughuli, mkimaliza mnakimbizwa.
Shughuli moja.
Tafrani. Kwa nini sasa?
Sisi tumefanya shughuli, sisi watoto wa mjini bwana. Ila kwa sababu kila mtu ana sehemu yake ya shughuli, sisi tukapanga bondeni.
Mmefanyaje?
Tumepanga sehemu nyingine ambayo sio eneo la huku juu, eneo la bondeni.
Sio Kijiwenongwa.
Mwenye shughuli kasema mimi napapenda hapa. Tulivyofika kule kwenye ukumbi, mimi nafika tu Kijiwenongwa, mashetani akafanya nga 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 nga.
Kwenye ukumbi au kwenye nini? Ukasema hata uje.
Nikaambia mwenye baa, samahani, wewe baa yako lakini nakuomba kwa dakika hizi 5. Mbona kama ibaa inaingia mijito yenye misula imechanika mishafu, mijiso, jitu limeshonwa kidevu.
Kweli?
Kwani mbona hivi? Mwenye baa, mimi mwenyewe nimeongea mizimu yangu akisambaa.
We machela akakucheza.
Mwenye baa kanajibuje, oh mimi baa yetu inaingia kila mtu. Nikaambia kila mtu usalama upo. Analetea Masai, shuka zimekuwa nyekundu mpaka zinakuwa nyeupe. Mbona kama Masai wa 2004.
Wamechoka.
Au mijitu umetoa kwako hapa mishuka kimasai.
Wavaa.
Nikaonekana mbaya mimi bwato shu, nikamba nisamee mimi MC. Nikaingia zangu mimi ndani kama MC nikala vinywaji vyangu. Picha linaanza nashika mic. Mic haisikiki. Nikisema halo nasikia
Usiniambie.
haki ya Mungu na Mtume, halo, hadi nimekatwa ulimi.
Mike.
Kila nikishika mic mimi nasema alo alo alo, lakini mashina ba nasema alo nasikia alo alo.
Usiniambie.
Nikamuuliza yule DJ, kwani mie ulimi umekatwa? DJ kasema ulimi unao, ila leo maiki baada ya kuwaone ninyi imekata sauti. Haki ya Mungu na hapa. Jambo hili naliongea kwa uchungu, wametuonea. Mimi nikashukuru Mwenyezi Mungu. DJ akifanya kaka, kisauti kinasikia kwa mbali, alo alo, kama vile mwanamke anaomba penzi kwa mumewe. Alo alo, nikasema haina shida, tutamaliza shughuli yetu. Kawaida ya kikundi chetu tunashirikiana kwenye michango. Leo ulikotoka Msanga Ngongele umekuja hapa Poebie na usu.
Nani kaja kutoka Msanga naye laki?
Mijiti iliyotoka imekuja pale. Sisi tukatangaza tangazo maalum kutoka kwa DJ alochangia shughuli hii ndo anayekunywa vinywaji, ili tutengane, njoo upande wa bondeni upate ulichotoa. Tumeitana sisi bondeni tunakula tulochanga.
Ambao mmechanga.
Kila mtu kapewa haki yake na pesa yake aloichanga. Lakini kwa sababu Kijiwenongwa upande wa bondeni watuonea wivu na hasda, wakaanza vurugu. Mimi MC natangaza, mwenzangu anavamiwa, anapigwa mikonzi ya kichwa.
We.
Mwanaume kapigwa mikonzi ya kichwa na watu 10.
Usiniambie.
Baba kaa na shetani anafanya hivi. MC nimeliona ile jambo, ubaya kutangaza mnampiga mikonzi ya kichwa.
MC ukaanza kusemaje?
Jamani wewe mnampiga mikonzi ya kichwa vipi? Ana shetani mnamtuliza. Na huyu shetani anatoka makonzi. Shoga katoka mtu mwenye, jamani nye duniani kuna mitihani. Duniani kuna wanawake wamezaa watoto. Si zombi, sura fi. Kaja mtu mie toka nizaliwe kutoka kwa mama yangu wa biba.
Uje ku haki ya Mungu.
Nimeona ile sura pale kwenye ile baa. Unasema ile shavu akiongea linapanda juu na shuka chini. Kwa nini MC unaongea?
Anakuambia.
Kwa nini unaongea?
Sasa nataka usiongee, mtu anapigwa.
Hai. Mimi tena shakula vyangu nikamuulizaje? Ina maana mnamuonea mtu katika kundi letu nisiongee. Sijajibu vizuri upande wetu sisi kachukua sofa la watu watatu, mfano huyu
Kachukua sofa.
la watu watatu kalinyanyua juu gea. Bora tange mpiga la adui wetu. Kapiga kundi letu. Avenyanyua juu kampiga yule mwenzetu kamfunika fu. Mimi nikasema tena utumbo mtupu.
Alichanganyikiwa. Mkone kundi moja.
Mdogo wangu maskini kaja hapa sasa hivi.
Mwanamke mwanaume? Mwanaume.
Mwanaume aliongea hivyo kanyanyua katupa sofa kafunika na yule mtu.
Yule nani sio nani? Kafurika.
Mie huyu umeua kamati, umeua kundi letu.
Baada ya kumpiga adui kapiga moja kwa moja.
Wadu kwanza avona kitu kibanda juu kakwepa hivi. Kama cha yule ndugu yetu kamkandika chini kama vile mtu akae.
Sasa kwa nini?
Nilichomsifu yule ndugu yetu upande tu sisi alivyoona kitu kimenyanyua akanyoka hivi. Kwa miguu imeenda hivi yeko kati.
We.
Mimi tena nalia jamani jamani mmetulia upande wetu sisi. Gea mimi nimelia mpaka napiga magoti na maiki. Nasema maiki mmetulia.
Na.
Hata kwenye upande wetu matonea. Basi pale imetokea kikili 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 kikili, mtu kanyoka kwenye sofa katoka pembeni. Baba akapigwa mikonzi hajatoka nini tairi.
Baba gani?
Ndio kundi yetu sisi. Mikonzi alopigwa ile baba kesho asingeamka.
Kapigwa na watu.
Na kundi la huko bondeni. Kikili kikili, unajua kwetu sisi watu wanaishi kimibavu.
Wewe ukiwa baba yako babu yako mjumbe, babu yako sungusungu, basi utaonea watu.
Watu wako. Jamani, kwa nini?
Akanyanyuka dem mmoja akanifuata mie, wewe Kijiwenongwa mbea.
Anakwambia wewe.
Mie. Nikamwambia mimi mbea lakini sikabi mtu, sina udalali ya wizi. Nyinyi wewe bwana yako dalali wa wizi. Ndio maana mmetuvamia. Lakini nikwambia kitu kimoja, hii umeivamia serikali.
Wacha we.
Amekaa natamba. Nikamwambia mimi mjumbe staafu, babu yako wewe sungusungu mstaafu.
We mjumbe.
Mie mjumbe. Ila kitendo mnachokifanya saizi usiku, sisi tutalipa kesho. Gea mwenye jiwe mama. Nimeona jiwe kama kichwa changu kidogo.
Wanaweza kuwapiga? We.
Mimi nikapiga mbiu tu pande wangu. Jamani mwenye lake. Oi, oi mbio. Wale wanaume zetu wametangulia mbele, sio wanawake nyuma.
Watu
Sie mbio tunakimbizwa. Mimi na mdomo lakini nifanya.
mlivyokimbia.
Yule nimekuja hili.
We.
Kijiwenongwa unajibu nini? Nikamwambia mimi sina kujibu, wajanja nyie. Mimi nimekimbia na kiuno changu kinapepea kama kimwamvuli. Mimi nimekimbia, tumeonewa. Unaona kamati yangu hapa? Hao wote tulikuwa nao si bondeni, hao wamepanda sisi.
Mmeona?
Ni
Kwa hata wanaume zenu wameshindwa kuwatetea.
wamepambana wamechoka sababu wale wengi. Mwenye jiwe mama, mwenye panga mama, mwenye msumeno kama anajua kukata miguu iliyoharibika. Mimi kama ndugu zangu tukimbieni. Ujanja sio kwenye watu wengi.
Sasa kwa nini wanafanya hivyo watu wa bondeni?
Wametufanyia kusudi Geah. Lakini hawajatuharibia. Sisi tuna shughuli kushinda kula.
Ne.
Mimi sitegemei kudanga ni ile. Mimi nategemea kazi yangu.
Hivyo hivyo.
Mwanamke wa mjini unakaa baa kama paka. Unategemea mtu ale nyama tupe chini ule?
Inahusu.
Haihusu. Mimi nakwenda na sheria. Ila waambie wakimbie nyumba yao pale, wakale kwa mjomba wao, kwa mamake mzazi.
Sasa hivi wanakimbia.
Kila nikituma ulinzi wangu pale kwa hapo. Mimi nacheza na sheria.
Na ushawachukulia Arabi.
Na labizi mbili.
Mbona hata
Wakimbie kama kuku, wakimbie kama paka.
Karibu tuandike historia pamoja. Foreplan International inakwenda zaidi ya miaka 10 na kidogo sasa, na wengi wamekuwa wakiendelea kupata msaada. Matumizi ya mimea ya asili na virutubisho mbalimbali vya kiasili imekuwa ni msaada mkubwa sana kwa kina baba na kina mama. Kuna kundi la watu wamekuwa na tatizo linaloitwa hemorrhoids au bawasiri, tatizo ambalo ni kutoka kama kinyama hivi sehemu za siri, na bahati mbaya kinakuwa na maumivu makali, wakati mwingine kinatoka hadi damu. Wengi wameteseka, lakini kwa bahati nzuri baada ya kufika Foreplan International waliweza kupata msaada. Kwa hiyo kama wewe upo kwenye kundi kama hilo, aidha una tatizo la hemorrhoid au bawasiri au vyanzo vyake kama vile kupata choo kwa tabu, kukaa siku nyingi bila kupata choo, maumivu ya tumbo, tatizo la gesi na mengine kama hayo, ni kushauri ututembelee Foreplan International, Ubungo Plaza, ghorofa ya pili. Kuna matatizo ambayo jamii inayachukulia kwamba hayawezekani, yameshindikana. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kama hujafika Foreplan International bado hujashindikana. Kwa nini? Sisi tumebobea kwenye tafiti. Kila siku ni siku ya tafiti kwetu, na kila siku ni siku ya uvumbuzi. Na sasa tumevumbua virutubisho vipya kabisa ambavyo kwa kuvitumia ndani ya siku 7 hadi 14 inaweza kuwa ni msaada kabisa wa wewe kuondokana na changamoto hiyo ya bawasiri na zingine zinazohusiana na mfumo wa chakula, ikiwemo tatizo la gesi, kuumwa na tumbo, kukosa choo, kukaa muda mrefu bila kupata choo, kupata maumivu wakati wa kupata choo na mengine kama hayo. Nikushauri, kama uko Dar es Salaam na tatizo kama hilo unalo au dalili kama hizo unazo, usikae nazo nyumbani. Tembelea moja ya ofisi zetu. Kama ni hapa Dar es Salaam, Ubungo Plaza; kama ni Mwanza ni pale Pamba Road, na kama ni Zanzibar ni Michenzani, Dodoma ni pale Chako ni Chako, na Mbeya ni ndani ya soko jipya la Mwanjelwa. Au tupigie simu kwa namba 0684 100 100 au 0685 100 100. Wengi wamekuwa wakipona mamia kwa maelfu kupitia virutubisho vya kiasili vinavyopatikana Foreplan International. Kwa kusema hivyo, niseme kwamba wewe ambaye umepata bahati ya kunitazama leo hii, una wajibu wa kumwambia mwenzako na mwingine, lakini pia una wajibu wa kufika Foreplan International Ubungo Plaza, tukushauri, tukusaidie kupitia virutubisho vya asili kabisa vinavyotokana na mimea ya asili iliyofanyiwa tafiti za kisayansi na ikathibitika kuwa ina uwezo wa kuwa ni msaada kwenye afya ya mwanadamu. Mimi ni JJ Mwaka, hadi wakati mwingine, bye bye.